Na tuangalie sasa katika upande wa simu za mikononi. Ikiwa imebaki siku 3 kabla ya mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kuzima simu bandia, mtaalamu wa masafa kutoka mamlaka hiyo ya mawasiliano Boniface Ngela amesema ni kosa la kisheria kwa watumiaji wa simu za mkononi kubadilisha namba tambulishi za simu zao, yani IMEI, kutoka simu moja kwenda nyingine kwa sababu yeyote ile.
Mtaalamu huyo wa masafa kutoka TCRA amesema hayo zikiwa zimebaki siku chache tu kabla ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kuzima simu bandia Juni 16 mwaka huu. Tuungane na mwandishi wetu Dr. Elias kwa taarifa kamili kutoka Kigoma.
Zikiwa zimebakia siku chache kuzimwa kwa simu bandia ifikapo Alhamisi wiki hii, wataalamu kutoka TCRA wanaendelea kutoa elimu kuhusu umuhimu wa wananchi kuhakiki simu zao. Hata hivyo, baadhi ya wadau wakiwamo mafundi wa simu wana mashaka kuhusu simu bandia.
Itakuwa ni ngumu kwa sababu mimi naweza nikaenda nikachukua IMEI kutoka kwenye simu iliyokufa au simu ambayo ina hitilafu nyingine, lakini nanili IMEI yake ni nzima, nikaichukua nikaja nikaiandikia kwenye hii simu na simu ikafanya kazi.
Kwa hiyo inachotakiwa kwa wataalamu ambao wanahusika na hivyo vitu waangalie kweli taratibu ambazo zitakuwa nini zinaweza kusaidia kuzuia kweli simu feki zisitumike kwa namna ambayo ipo kisayansi zaidi.
Wale mawakala wakuu ambao tunaenda kununua simu kwao kwa sisi wafanyabiashara wadogo, TRA iwadhibiti, ikague simu zote, huenda tutagundua na simu kopi zichomwe moto.
Akitoa ufafanuzi kuhusu mashaka hayo, Mhandisi Ngeela akazungumzia kwa wale watakaothubutu kubadilisha namba tambulishi za simu.
Ni kosa kisheria kubadili au wanaita kurebuild ya IMEI namba ya simu. Pale simu yako inapokuwa inawashwa kwa mara ya kwanza, huwa inajisajili yenyewe kwenye mfumo. Kwa hiyo ndani ya masaa 24 itakuwa limeshajulikana.
Kaimu meneja wa TCRA kutoka kanda ya kati Dodoma, Esvatie Masinga, yeye akajikita zaidi kuhusu simu zenye viwango na bandia.
Orodha ya vifaa vya mkononi vya mawasiliano vinavyoruhusiwa kutumika katika mitandao ya huduma za simu za kiganjani zitakuwa kwenye orodha nyeupe. Orodha nyeusi hii ni ya namba tambulishi ambazo zimefungiwa na mtoa huduma kwenye mfumo wao wa EIR. Kutakuwa pia na orodha nyingine ya kijivu. Orodha hii ni ya namba tambulishi ambazo zimefungiwa au kufunguliwa kwa muda kwa lengo la kuanzisha mchakato wa kuzifuatilia.
Akifungua semina ya mfumo wa rajisi ya namba za utambulisho wa simu za kiganjani, mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga akahimiza matumizi mazuri ya simu.
Kuna wachache ambao wanatumia huduma za mawasiliano kinyume na sheria za nchi. Sheria hii ipo, iko hai, na ukiikiuka utaona mkono wa sheria utakufuata. Ninyi ni watumiaji wazuri wa social media, kule ndio kwenye uchafu kweli kweli.
Kutoka Kigoma, mimi ni Dr. Elias wa TBC.